Bahati mbaya kwamba mimi imetokea bahati mbaya leo ninasoma Qurani, imetokea bahati mbaya nimepata muda dakika 20, 30, 40 nimesoma Qurani. Hapana, lazima tuondoeshe bahati mbaya, twende katika makusudi. Tunajua kabisa kwamba ulimwengu sasa hivi unapitiwa na mambo mengi, hususan ulimwengu wa Kiislamu. Kuna fikra aina mbili zinakinzana katika dunia, fikra ambayo ni ya Kiislamu na fikra ambayo si ya Kiislamu. Hii fikra ambayo si ya Kiislamu, wao wanaona fikra ya Kiislamu kana kwamba ni tatizo katika hii dunia, na sisi kama Waislamu fikra yetu inaona fikra ambayo si ya Kiislamu ni tatizo, japokuwa sisi kama Waislamu hatumpigi mtu vita kwa fikra zake, tunamwacha kama alivyo, tunamlingania kwamba unachokifanya, fikra ambayo umebeba kichwani sio nzuri, sio sahihi. Lakini wenzetu sasa ambao wao wana fikra ambazo si za Kiislamu ndio ambao wanakuja na nguvu zao zote na kila siku wanajiandaa kinguvu, kiuchumi na kijeshi na kisilaha ili kuhakikisha kwamba hii fikra ya Kiislamu inakufa, haiwepo kabisa duniani. Ndio maana utakuja kuona leo uko duniani uko, maana yake watu wanauana, wanauliwa kila siku, maskini ya Mungu. Na kinachosababisha wanauliwa nini si kingine isipokuwa ni ule Uislamu wao, basi hakuna jambo jingine. Sasa muda wa kuwa tunaishi katika ulimwengu ambao unapingana mawazo, muda wa kuwa tunaishi katika ulimwengu ambao unapingana mawazo, na hawa watu wengine ambao wanakwenda kinyume na mawazo mfano ya kundi fulani, muda wa kuwa hawataki fikra hizi au mawazo ya wenzao yawepo duniani, watafanya kila mbinu na kila linalowezekana wahakikishe kabisa kwamba mawazo haya maana yake ima wanayateketeza kwa namna moja ama nyingine, au kuwaua wale ambao wana mawazo yenyewe. Ndio maana utakuja kuona maana kila siku gaidi. Gaidi huyo sio mtu mwingine, ni mtu ambaye anaitwa Muislamu, ndio gaidi peke yake. Akifanya kitendo cha kibinafsi mtu Muislamu, tayari ulimwengu unasimama, wala unasimama wima gaidi. Hali ya kuwa mtu kafanya tukio yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe, wala sio Uislamu uliomwambia afanye hivyo. Hali ya kuwa Uislamu unawaambia watu wote watu waishi kwa amani. Wewe Muislamu sio Muislamu, tunaishi pamoja, ujirani mwema, amani iwepo. Lakini wenzetu kule kukuona tu kwamba wewe unaingia msikitini, unatoka, unamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lile linawauma. Sasa muda wa kuwa fikira mbili zinakinzana duniani, matatizo hayatoacha kuwepo mpaka kiama kinasimama, mpaka kiama kinasimama. Sasa matatizo haya muda wa kuwa hayatoacha kuwepo, je, tunafanyaje sasa? Tunayazuiaje haya matatizo? Hatuwezi kuzuia matatizo muda wa kuwa kuna fikra mbili zimetofautiana. Isipokuwa cha kufanya sisi kama Waislamu ni kuwasomesha watoto na kuwasomesha jinsi Uislamu ulivyo mzuri kwa jamii nyingine ambayo si ya Kiislamu. Uislamu jinsi gani unavyokubali fikra za mtu mwingine, hata kama ni fikra sampuli gani, yeye na ashike fikra yake atakayofika, mawazo yake atakayoshika. Lakini sisi kama Waislamu tunasema lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna utaratibu wenu, mna dini zenu na mna system zenu za maisha, na sisi tuacheni tuwe na system zetu na utaratibu wetu wa maisha. Tatizo liko wapi? Tatizo ni kwamba wao hawataki fikra ya Muislamu iwepo katika hii dunia. Ndio maana kila vikitoka vita sehemu fulani katika nchi za Kiislamu havikai miaka miwili mitatu, vinahamia sehemu nyingine. Umetoka Afghanistan, haujakaa hata miaka miwili mitatu haijaisha tokea Marekani atoke Afghanistan, tayari limekuja kutokea tukio jingine la vita kati ya magaidi ambao wanahifadhiwa na Marekani na kupewa silaha na Marekani, kati ya magaidi hawa na nchi za Kiislamu. Kutoka Yemen, gaidi wa Yemen ambaye anahifadhiwa na Marekani na mwenzake Irani akijifanya nchi ya Kiislamu, lakini nchi ambayo inahifadhi gaidi, akija kupiga wa Saudia. Anakuja Syria, anakuja kutoa kikundi chake, anakuja kumpiga Mturuki. Matatizo matupu. Leo hii katika tarehe ambazo tunazo, tuko katika kipindi kigumu sana. Uislamu unapitia mateso na mayaso magumu kweli kweli hapo Palestina, kati ya Mpalestina na Mwisraeli, akiwepo Mwisraeli nyuma yake kila ambaye hataki ubinadamu katika hii dunia, kila ambaye hataki ubinadamu katika hii dunia, mataifa yote yamesimama na Mwisraeli, yani mpaka wale ambao wanasema sisi tunalinda amani ya nchi yetu.
Tunawatoa Warusi katika nchi yetu kwa kila aina ya nguvu ambazo tumepewa, lazima watoe katika nchi yetu, waache ardhi yetu. Nao vile vile muda wa kuwa ni nguvu ya shari katika ulimwengu kwa namna moja ama nyingine, nao wameungana na Mwisraeli, Mwisraeli ambaye anavamia nchi za watu, amemvamia Mpalestina, ataka ardhi yake, tayari kamuunga mkono, hali ya kuwa yeye anapambana na Mrusi atoke katika nchi yake, lakini huku muda wa kuwa Mwisraeli si Muislamu amemuunga mkono kwamba wewe chukua ardhi ya Palestina utakavyo, hali ya kuwa huyo huyo mtu ambaye anamwambia Mwisraeli chukua ardhi ya Palestina, na yeye anampiga Mrusi mpaka leo tunavyoongea hapa, anapambana na Mrusi kwa sababu Mrusi anataka ardhi yake na yeye hapendi ardhi yake ichukuliwe. Umeona makundi mawili haya jinsi yanavyopima mambo kwa fikra tofauti. Wewe unapambana na jeshi kwamba sitaki uchukue ardhi yangu, lakini wakati huo unaunga jeshi fulani mkono lichukue ardhi ya mwenzako. Ni akili sampuli gani ambayo dunia mpaka leo hii walimwengu wanatumia? Ni akili ya maajabu ambayo haitoweza kuwepo kwa mwanadamu ambaye ana fikra ya Kiislamu hata siku moja, kwa sababu kama mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, penda katika nafsi yako kile ambacho unampendelea, yani mwenzako kile ambacho unachokipenda wewe, penda na mwenzako vile vile awe nacho. Kile unachokipenda katika nafsi yako, penda kwa mwenzako awe nacho. Sasa wewe unasemaje, mimi namtoa mtu katika ardhi yangu, aondoe katika ardhi yangu, sitaki jeshi la mtu lili nivamie, lakini wakati huo unaunga mkono jeshi jingine livamie ardhi ya mwenzako. Kisa nini? Kisa sio Muislamu. Lakini lau wale wa Palestina wasingekuwa Waislamu, basi yule Zelensky yule Ukraine moja kwa moja angesema tunaunga mkono kitendo cha mvamizi kwenda kuvamia ardhi ya watu, lazima naye atoke, kama vile ninavyopambana mimi kumtoa Mrusi, na nyie pambaneni mumtoe huyo. Lakini kwa sababu yule sio Muislamu, asema chukua tu. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sasa sisi kama Waislamu cha kupaswa kufanya nini? Lazima tushikamane na dini yetu, lazima tusome kweli kweli na tuwasomeshe watu, tuwaeleze Watanzania kwa ujumla na wale ambao wasiokuwa Waislamu wa Tanzania ambao wamekubali fikra za wa magharibi kuja kuchonganisha kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wakawaona kwamba Waislamu ni kama vile, yani kama vile simba fulani ambaye wakati wote anaweza kuvamia. Kumbe sivyo. Tukiwa tuwakinaishi watu waambie hapana, Uislamu ni mzuri kweli kweli. Yaani unapokuwa Muislamu unakuwa ni mtu wa amani, unakubali fikra za sampuli yoyote. Tena kwa ushahidi wa Qur'ani yetu nakuambia lakum dinukum waliya dini. Manake dini hapa mna dini yenu na sisi tuna dini yetu. Manake mna fikra zenu, mna mawazo yenu na sisi tuna mawazo yetu, tuna dini zetu. Kila mmoja aishi na mawazo yake. Alafu ndani ya siku ya mtu kutoka roho na ile siku ya kusimamishwa katika uwanja wa hukumu, kila mmoja ndo atakapokuja kujua sasa, je, dini ya haki ni ipi? Basi ishakwisha. Lakini wewe hutaki mwenzako afanye ibada, hutaki mwenzako amwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, unajipenda wewe peke yako. Mwenzako akiwa na mali unakuja kuchukua mali kwa nguvu, unaondoka zako. Tatizo kubwa. Sasa lazima tuwafahamishe watu katika dini kwamba Uislamu ni mzuri na Uislamu ni amani na Uislamu unapenda watu. Tuambieni kwa uwazi kwamba Uislamu ni amani na Uislamu unapenda watu na Uislamu sio ugaidi, ili angalau wafahamu. Huenda Watanzania kwa ujumla wakapata mawazo mapya na akili mpya ya kutambua kwamba wale wanatuambia sijui Uislamu ni magaidi sio magaidi, kumbe kwa sababu wao wanachoambiwa tu kwamba na Marekani amri zimetoka huko, kuna magaidi huko, nao wanachukulia kweli kuna magaidi, hawajui kwamba wenzi wao wana ajenda gani katika hii dunia. Lakini kwa sababu alkufru mila wahida, siku zote fikra potofu ziko zinachukua, saa nyingine zinafanana aina hii moja, ndo wale wale. Sasa muda wa kuwa tupo katika ulimwengu wa aina mbalimbali, tunaishi na watu mbalimbali, lazima tuwadhihirishie kile kizuri ambacho tunacho na mafundisho mazuri ya Uislamu, huenda wenyewe wakaelewa. Kukaa kimya kwetu na kutokusoma kwetu ni dalili na ni sababu mojawapo ya kusababisha hawa watu wanatuona si magaidi. Lakini kumbe tungesoma vizuri, tukawaendea watu katika kuwalingania, bila shaka wangeelewa Uislamu ni nini.